Hatua ya serikali ya Uganda kufunga mpaka kama njia ya kuzuia maambukizi ya virusi vya Korona imewaathiri wafanyabiashara wa samaki mjini Busia. Wengi wao huuza samaki katika mataifa ya DRC Congo, Rwanda na Sudan Kusini. Lakini hatua hiyo imeweza kuwafanya wasalie na bidhaa zao. Jane Cherotich ana maelezo zaidi.
Soko la samaki mjini Busia. Biashara hapa inaendelea, lakini sio kama kawaida. Jerusa Atieno na Francisca Otema ni miongoni mwa wafanyabiashara hapa na wanalalamika sana kuhusu athari za virusi vya Korona kwa biashara yao.
Mpaka ulifungwa, ugonjwa wa COVID huu umetuaffect sana. Pesa zetu tumezitumia, tunatumia wenzetu ndio watuletee kazi. Wakati COVID iliingia mpaka ukafungwa, wenzetu wakapata nafasi ya kutoroka na pesa zetu. Haswa mimi wananidai karibu milioni 3-4, na hakuna vile nitafanya. Niko Kenya, wananidai, sina vile nilipe loan, hata sijui vitu zangu. Loan ya kwanza walibeba vitu zote kwa nyumba na kila kitu. Nilikuwa kwa nyumba yangu yenye nimejenga, banki ilichukua na kila kitu. Saizi naishi kwa rental.
Janga la Korona limesababisha idadi ya samaki wanaoletwa hapa kuuzwa kushuka kutoka tani 150 hadi tani 70 kila mwezi. Samaki tani 4 hutolewa hapa na kusafirishwa hadi jijini Nairobi kila siku. Wafanyabiashara hapa wamesalia katika njia panda, wakikadiria hasara kubwa huku wakishindwa kulipa madeni yao. Wasimamizi wa muungano wa wafanyabiashara hao wamesema wamelazimika kuanza kuuza bidhaa zao kupitia kwa mtandao, lakini hiyo siyo suluhu.
Tunafanya kazi online na mambo za online. Kuna watu wengine wakora, eh? Ukimpigia simu akwambi ukweli. Pesa yetu imekwama Kongo, Uganda, Rwanda. Pesa yenye imekwama wakati ile pesa yenye ilikwama ya kwamba ya kwanza ilikuwa karibu milioni 30 na kitu. Hivyo hivyo sasa pia. So tunadai karibu milioni karibu 60 na kitu. Na hii soko imeajiri watu wengi. Watu ni wengi. Eh? Tukiweka watu wote karibu, tuko karibu watu 1,000 katika hii soko.
Sisi tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza kutusaidia, kama ni kuwaive zile pengine loans zenye wamama wamefanya, ama wareschedule hizo loans ili wamama wapate nafuu kidogo. Wakina mama wameadhirika, pesa zao zimeenda, zingine zimekwama huko za loans vile mmesikia wakisema. Na sisi kama management tumeajiri hii industry, hii ni industry kubwa ya Busia ambayo ni industry ambayo tunapata samaki kutoka Lake Turkana. Hiyo ndio main source yetu. Tumeajiri watu mpaka kutoka Lake Turkana.
Masaibu sawia yanashuhudiwa na waendeshaji bodaboda ambao hubeba wateja kutoka Busia kuelekea Uganda. Lakini sasa masharti ya Rais Yoweri Museveni kusitisha safari za abiria yamezua balaa.
Saa hizi tuko na changamoto, maana polisi hawezi kuona kama ubeba mteja, hawezi kuruhusu, anakupiga marungu nyingi sana. Alafu pia hata kama hujabeba mteja, lakini anakuona wewe ni mteremko, wewe si mkaji wa Uganda, pia atakunyang'anya pikipiki.
Wameamua kushika pikipiki yenye imeandikwa namba ya Kenya, na hii pikipiki ikishikwa wanalipa pesa mingi, shilingi 8,000, 12,000.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.